Lakini tafuta sehemu nyingine tukakipige, kwa sababu nyumba za majirani zako zina maendeleo, wameweka vioo, sio kama wewe. Hivi tukipigania hapa, purukushani zangu na upepo wangu naweza nikavipasua bahati mbaya. Hivyo basi tafuta sehemu nyingine tukakipige.
Sawa, usijali. Sio lazima tupiganie hapa. Hapo juu pana uwanja mzuri sana, unafaa. Lakini usisahau kuwataarifu ndugu zako, kwa maana vita yangu mimi naijua. Sitokuacha salama na kusambaratisha. Ndugu zako waje kuchukua maiti. Nitahakikisha sibakizi hata masikio. Sasa ukuta wangu umekukosea nini? Unauharibu wa nini? Unajua gharama ya rangi? Unajua rangi shilingi ngapi? Vita ni yangu mimi na wewe. Sasa nyumba imekosea nini? Nakuuliza wewe. Na ubovu huo uliosababisha utaulipa, na malipo yake pale kiwanjani lazima ukalipe, sikuachi.
Oh, la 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 la. Kipesile, we kipesile, kipesile, we kipesile, kipesile, oh kipesile, naleta mabala. Kipesile wewe, kipesile, oh kipesile wewe, kipesile, oh kipesile, kipesile, oh kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we naleta mabala.
Mkuu, umekuja. Karibu.
Kwani mpumbavu? Hauna akili? Unajua kabisa hapa ni karibu na uwanja wa ndege, alafu unaniita nije huku. Unajua kabisa nakuja na ungo. Ulikuwa unataka niuawe?
Samahani mkuu, mimi nimeonelea tu nije hapa kutokana na uharaka uliokuwepo nao. Kwa hiyo nikaona tu tukutane mazingira haya ili nikupe haraka haraka uwahi kule unakotaka kwenda. Lakini pia kingine, mimi sikujua kama maeneo haya ni karibu na uwanja wa ndege. Na kingine hapa si unajua ni karibu na nyumbani. Vipi kwani? Utataka kugongwa au?
Unauliza makofi polisi?
Hodi! Hodi!
Karibu.
Shikamoo anko.
Marahaba, karibu.
KIPESILE nimemkuta.
KIPESILE hayupo, amesafiri na si wa kurudi leo wala kesho, kaenda mbali kidogo.
Daftari langu.
Daftari lako limekuwaje?
KIPESILE jana nilimpa daftari langu la English aende akaandike notes, lakini ghafla tu akapotea shuleni, ndio mpaka leo hajaja shule. Na mimi nikienda nyumbani nitapigwa, nikigundulika sina.
Umesema umemwazima daftari jana?
Ndio.
Hebu kaa hapo tuzungumze.
Vipi? Kiko wapi?
Hiki hapa kiongozi. Yaani hicho unachokiona kipo kama gado yani. Nimekiwekea mpaka mafuta ya maiti. Yaani kina nguvu za kutosha. Yaani hapo ukimpiga nacho mtu kombola moja tu, ukichanganya hizo nguvu zako, mbona wanamzika mapema tu. Kwa hiyo hapo mimi naamini kabisa ukikitumia vyema ushindi tunao. Yaani yule mzee utamuua mapema kabisa bila hata kutumia nguvu nyingi.
Safi sana. Mimi naenda kukipiga na yule mzee. Na hii silaha ulioniongezea. Bwana naona ushindi. Lakini sitaenda peke yangu. Naenda na wewe.
Umesema unaitwa nani?
Catherine
Catherine nani?
William.
Sasa Kathy, kwanza nikupe pole kwa kupotelewa na daftari lako. Japo kama mzazi napata wakati mgumu kuangalia ni jinsi gani ambavyo naweza nikakusaidia. Labda nikuulize kitu kimoja, huwa unasali?
Ndio.
Kama huwa unasali, jitahidi sana uwe unamuomba sana Mungu wako ili jambo kama hili lisikutokee tena. Najua nashindwa nikuelezee vipi ili uweze kuelewa, kwa sababu pia wewe ni mtoto mdogo, huwezi kuelewa ni kitu gani ambacho nakuwa namaanisha. Lakini mimi naona hapa kuna kitu hakiko sana, ndio maana nakwambia kwamba muombe sana Mungu wako. Labda kwa kifupi nikwambie, KIPESILE hayupo hapa muda mrefu na shule hajaja muda mrefu sana. Sasa unaponiambia kwamba wewe umemwazima daftari tena jana, inakuwa inanipa ukakasi kwa namna moja au nyingine. Nashindwa kuelewa yani imekuwaje kuweje mpaka kaonekana tena shuleni, wakati mimi nina uhakika 100% KIPESILE hawezi kuonekana tena kutokana na umbali aliopo, yuko mbali sana. Kwa hiyo kusema kweli nashindwa hata niseme nikusaidie vipi au nisemeje uweze kupata daftari lako. Ndio maana akakusisitiza kwamba ikiwezekana omba sana ili matukio kama haya yasikukute tena, Mwenyezi Mungu akuepushe. Sawa?
Sawa anko, tunafanyaje? Mimi ndo leo siku yangu ya kukaguliwa na mama atanipiga akisikia daftari nimepoteza.
Nitakusaidia kulitafuta.
Nataka niende na wewe ili nikizidiwa uje kunisaidia. Lakini utajionyesha kwenye uwanja wa mapambano mapema. Utakuwa umejificha kwenye kichaka. Ili yule mzee akinizidi nguvu utanigia backup. Shika uungo. Mimi nitapanda mgongoni kwako na twende kwenye mapambano.
Mkuu, samahani kidogo. Unajua mimi hapa licha kukaa na wale viongozi wangu kwa muda mrefu mpaka hiyo hali inatokea wanapotea. Yaani kuna vitu baadhi walikuwa hajanifundisha. Mfano mdogo ni kuendesha huo ungo. Usema kweli mimi sijui.
Hii? Haujui kuendesha ungo? Mimi nasepa. Utakuja kwa miguu na uwai.
Baba, unafanya nini sasa? Na unaenda wapi?
Kuna mtu anaenda kumuona na ahadi naye.
Baba, ni mtu gani unamfuata huko kwake? Na kwa nini usimwambie kama wewe unaomba akakufuata nyumbani? Baba, lakini kwa nini hujionee huruma wewe? Kwanza uliniambia kichwa kinakuuma, ukanituma nikakununulie dawa. Baba, nimeshaenda kununua dawa tayari hizi hapa. Hasa tena napita huku na kuona unazuhula zuhula tu. Sasa unaenda wapi? Na kama ningeenda nyumbani, Mungu wangu, nisingekukuta. Hauendi popote. Hali yako sio nzuri, inabidi utulie.
Umesema unaitwa nani?
Catherine
Catherine nani?
William.
Umesema umemwazima daftari jana?
Ndio.
Kivipi sasa? Ni kweli au naota? Inawezekanaje? Ina maana ni kweli Kipesile yupo? Hapana. Haiwezekani bwana. Mungu wangu.
Ni kweli mwanangu, kama unavyosema, kweli naumwa sana, hali yangu ni mbaya. Lakini ukiangalia mwanangu, nikisema nikae ndani, hali yangu ya ugonjwa itazidi kuwa mbaya. Ni bora nizunguke zunguke, nitapata nguvu, na ndio maana nimetoka.
Baba, hali yako sawa sio nzuri. Hasa unavyoenda huko ndio unaenda kupata unafuu. Kama hali yako sio nzuri, inabidi nikupeleke hospitali.
Nisikie mwanangu, swala hili lilikuwa la hospitali, tungekuwa tumeshaenda muda mwingi tu, muda mrefu, lakini sivyo lilivyo. Na sijui nikuelezeje ili uweze kunielewa, ila ni kweli mimi naumwa, na kuumwa kwangu nahisi niliwekewa sumu ya kichawi kwenye mwili wangu, na niliwekewa hiyo sumu na yule kunguru aliyenikwarua shingoni, ndio lile jeraha uliliona kipindi kile. Lakini hawakuishia hapo. Jana tena wakaninywesha maji ya maiti. Hii inamaanisha wanataka kuniua.
Tatizo lako unavyoanza kuongea mambo ya imani imani hayo. Unajitetea sana, unazunguka. Ongea nikuelewe. Huko unapotaka kwenda unaenda kufanya nini? Na unaenda kukutana na nani? Yaani kwa kifupi, huko kuna nini?
Mwanangu, iko hivi, huyu mtoto nikimchekea atanimaliza, yaani ataniua. Ni bora nimalizane naye mapema, baada ya hapo naacha uchawi.
Hapa uende popote baba.
Yaani huendi popote. Siwezi kuruhusu ukanyoe miguu yako uende huko unapotaka kwenda. Nimeshasema huendi popote. Yaani sina mjadala, nimemaliza. Sababu unaenda wapi? Unaenda wapi?
Hebu niachie.
Sikuachii. Yaani hapa huendi popote.
Nakwambia niachie.
Sikuachii.
Niachie.
Sikuachii.
Kipesile oh, kipesile wewe, naleta mabala.
Mambo vipi? Naitwa Princess Zey. Je, unamtafuta mwalimu mzuri wa kufundisha kusuka, kufanya makeup na kubana nywele mitindo yote? Tembelea YouTube channel yetu ya Urembo na Princess Zey. Usubscribe kwa kupata mawasiliano yetu ili tukufundishe bure kabisa na wewe uweze kujipatia kipato pia kujipendezesha.
Baba, nisikilize kwa makini. Nimesema huendi popote. Nimetema mate hapa chini. Ukivuka kwenda huko unapotaka kwenda, sitokuzuia. Ila kaa ukijua kuanzia sasa sitokuwa mwanao tena. Na ukirudi huko ulipoenda, hutonikuta nyumbani. Yaani hutoniona tena katika maisha yako yote. Nimemaliza. Nenda. Nenda.
Oh la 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 lo, kipesile we kipesile, kipesile we kipesile, kipesile oh kipesile, naleta kipesile wewe, kipesile oh kipesile wewe, kipesile oh kipesile, kipesile oh kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we naleta mabala.